Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya bunge hili na hata nje kumekuwa na taarifa na tumeambiwa kwamba viongozi na wanasiasa wasitumie wanafunzi kushiriki katika masuala ya siasa hasa katika vyuo na mashule. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Ruvuma pamoja na viongozi wa Ruvuma wamewatumia wanafunzi wa manispaa ya Songea kushiriki katika maadhimisho ya miaka 38 ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatambua kwamba umuhimu wa elimu, lakini vile vile Chama cha Mapinduzi mnadai kwamba mna wanachama zaidi ya milioni 10. Je, ni kwa nini msitumie wanachama wenu kwenye sherehe hizo, mnaenda kutumia wanafunzi tena wa shule za msingi ambao hawajawa na maamuzi ya chama gani wanakitaka?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Susan, utafikiri tulikuwa pamoja. Nilijua swali lazima litaulizwa tu, lakini unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Chama hiki kina mfumo wake ambao umeshuka mpaka kwenye ngazi ya kitu kinaitwa chipukizi. Kwa chipukizi hawa ni watoto ambao wamezaliwa kutokana na wazazi wana CCM. Ndiyo maana chama kiliwatumia kwa ilikuwa nzuri tu, kwanza ilipendeza sana, pendeza sana. Yeah. Sasa kama unavyosema, maadamu havijafikia hata umri wa kuingia katika masuala ya siasa, halina madhara lile, rafiki yangu, halina. Sasa bado wadogo mno. Wao walichokuwa nafurahia pale ni ile parade na kuonekana amepiga sare ile basi. Kwa hiyo sisi wengine tulikuwa pale tulifikiri ni jambo zuri sana.
Mheshimiwa Lyimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nimesikitishwa sana na majibu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali anayepaswa kusimamia utawala bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kwamba watoto hao ni wadogo, lakini utatambua kwamba baadhi ya watoto hao vile vile wazazi wao ni wa vyama vya upinzani. Kwa hivyo na sikubaliani na wewe kwamba watoto hao wazazi wao ni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini swala la msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa nini kuwe na double standard wakati watoto hawa lengo lao ni kusoma na sio kufanya siasa?
Waziri Mkuu.
Na maelezo ya Mama Susan pale, lakini kiacheni chama na utaratibu wake waendelee nao. Mimi sioni kama una tatizo kubwa, kwa sababu mfumo ule ndivyo ulivyo kwenye chama hiki. Sasa ukisema tuanze leo kubishana juu ya jambo hili, sidhani kama itakuwa ni halali sana.
Naendelea Mheshimiwa.